Diamond Platnumz alikuwa nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki na hatimaye amerejea Bongo sasa hivi, lakini kipindi yuko Marekani tumeona pictures tofauti tofauti akiwa na wasanii tofauti tofauti kutoka nchini Marekani. Tumeona picha na Busta Rhymes, lakini pia tumeona picha na Akon, lakini pia tumeona picha na Snoop Dogg, lakini pia tukaona picha na Wiz Khalifa na wengine wengi wakubwa huko kina Swizz Beatz ambaye ndiye alikuwa ni mwenyeji wake mkubwa, umeona, na wengi wengi ambao ni mastaa kutoka nchini Marekani. So far tunategemea pia kuja kwa kazi kubwa ambazo zitamkutanisha Diamond pamoja na wasanii hao ambao amekutana nao Marekani kipindi chote ambacho yupo huko. Sasa habari njema ambayo Diamond Platnumz amekuja nayo ni juu ya Rolls Royce yake brand new kabisa mwaka 2021 kushushwa leo, na ndio habari kubwa sana siku ya leo ukizunguka sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii kwenye uwanda wa burudani kwa maana ya entertainment. Habari kubwa ni hiyo kwa Diamond Platnumz kupokea Rolls Royce yake mpya kabisa brand new ya mwaka 2021 ambayo thamani yake inakimbilia inacheza kwenye bilioni. Baba Levo anajisemeaga mabilio, ushansoma, ni fedha nyingi sana. Umeona. Sasa baada ya gari hiyo kutua Bongo, Diamond Platnumz aliposti video clip akiwa amekaa juu ya gari yake hiyo mpya aina ya Rolls Royce, umeona, na kuambatanisha na caption ambayo ilisomeka "I received my Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 0 kilometer today, what a blessed day." Ushansoma. Na hapa Diamond anatumaanishia kwamba nimepokea, umeona, Rolls Royce yangu, umeona, ambayo ni 0 kilomita. Umeona ni baraka gani hizi ambazo nimezipokea kwa siku ya leo. Then aka hashtag Swahili Nation WCB for life na ku hashtag pia Wasafi. Kwenye hiyo post ya Diamond Platnumz kuna comments nyingi na tofauti tofauti kutoka kwa mastaa tofauti tofauti ambao wamepita na kucomment kwenye hiyo post yake, na ni mastaa wakubwa sana kiasi kwamba mpaka watu wengine wanashangaa na kuona yes, yes, this is big. Umeona, ikiwemo Jux ambaye alipita na kucomment kwa kuandika "big moves king away." Umeona, lakini pia SJ kwa maana ya Salama Jabir alipita na comment kwa kuandika "why not." Lakini pia Zari the Boss Lady, mzazi mwenza na Diamond Platnumz, alipita na kucomment kwa kuandika "glad you choose the colors we agreed on." Umeona eh? Na kuandika tena "congratulations", kwa maana umechagua rangi ambayo tulikubaliana, hongera sana. By the way, anaonekana amefurahishwa sana na amini mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Lakini pia The Real Swizz kwa maana ya Swizz Beatz alicomment pale kwa kuandika "the boss", umeona, ikiwa ni ku appreciate hatua za Diamond Platnumz. Lakini pia Baba Levo alicomment kwa kuandika "baba watakojoa dagaa", umeona, ikiwa tu ni utani huu, umeona, wa Baba Levo. Lakini pia Hamisi Kigwangalla, huyu mbunge wa Nzega kule Nzega vijijini, alipita na kucomment kwa kuandika "congrats for the step of what use is a life without dreams and ambition. Be grateful to Allah for you have lived to see yours. Such a great day for you. Enjoy every bite of it." Ushansoma hizo zikiwa ni pongezi za Kigwangalla kwenda kwa Diamond Platnumz. Lakini pia Uncle Shamte alicomment kwa kuandika "halipatikani popote nchini isipokuwa nyumbani kwetu tu, Rolls Royce", hashtag yake, hongera Nasib. Lakini pia Aunty Ezekiel alipita kwa kuandika Naseeb Abdul. Queen Darleen dada yake aliweka fire. Enos B mwamba huyu alipita na kuandika Berlin. Lakini pia King 98 alicomment kwa kuandika motivation, kwa maana yani wanakubali. Lakini pia Chris Beats alicomment kwa kuandika rrrr, umeona eh? Lakini pia Cassper Nyovest, rapper huyu kutoka nchini South Africa, alicomment kwa kuandika "congrats brother." Billnass aliandika "congratulations major moves." Umeona, Lavalava alimtagi Diamond na kuandika Bin Laden. Umeona, Joel Lwaga alicomment kwa kuandika inspiration. Gigy Money alicomment kwa kuandika nye gari na rangi ya Pepsi. Uwi. Umeona, lakini pia Dave the Boss aliandika boss. Juma Lokole Mbea kimataifa aliandika tuwakumbushe tu kwa Afrika mnaomiliki ni wasanii watatu tu, basi kwa Tanzania nzima ni wewe peke yako bosi.
Umeona, lakini pia Kore Debelo alicomment kwa kuandika Simba. Umeona, Mulamwa alicomment kwa kuandika go geta. Lakini pia mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia klabu ya Simba, official Mohamed Hussein aliandika motivation then work hard stay humble. Umeona, MC wa kimataifa MC Garab alicomment kwa kuandika tushasahau na habari ya tuzo, then na kwa hashtag Swahili Nation. Umeona, Dulivani aliandika say Platnumz. Umeona, Choka DJ parking imejaa sasa na kuweka moto moto. So far hizo ni comments tofauti tofauti kutoka kwa watu maarufu tofauti tofauti ambao wameonyesha kumpongeza Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Ni drop share hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Story, tell mambo fulani hivi, I go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I
Make sure it's 2021 and it's 0 kilometer. God damn it.
Hatutaki zombi hizo, hatutaki.
The zombie without.
Eh?
Lion.
Sio gari. Tunadesi saa ngapi?
Your platinum.
There's no cap, no cap.
Don't let them tell you that you can't do it, bro. It's just haters.
Yeah. Fuck, man, this shit is
Make sure it's 2021 and it's 0 kilometer. God damn it.
Hatutaki zombi hizo, hatutaki.
The zombie without.
Eh?
Lion.
Sio gari. Tunadesi saa ngapi?
Great. Your platinum. There's no cap, no cap.
Don't let them tell you that you can't do it, bro. It's just haters.
Yeah. Fuck, man, this shit is
Damn.
Wanyamwezi ndo sasa hivi.